Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, napenda kuwafahamisha tu kwamba tulikuwa tukifanya uratibu wa dua maalumu kwa ajili ya mamufti waliotangulia mbele ya haki, mashekhe mbalimbali maarufu waliotoa mchango mkubwa kwa ajili ya umma huu wa Kiislamu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia na Waislamu wote ambao wametangulia mbele ya haki. Dua ambayo inatarajiwa kufanyika kilele chake tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Napenda kutoa taarifa rasmi kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na insha Allah dua yetu ipo kama jinsi ilivyopangwa, kwa maana kwamba itaanza tarehe 22, 23 na kilele chake kitakuwa tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Natoa wito kwa Waislamu wote ndani na nje ya nchi kuweza kuhudhuria kwa wingi katika dua hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika hapa hapa BAKWATA makao makuu katika msikiti wetu mkubwa maarufu Muhammad Sadis ulioko hapa BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo nawaombeni Waislamu nyote muweze kuhudhuria katika dua hiyo, na kama nilivyoeleza ziko kamati mbalimbali, uratibu unaendelea na tunatarajia mafanikio yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi kama sehemu ya watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania napenda kuwafahamisha Waislamu wote mikoa yote, BAKWATA, viongozi wa mkoa, wilaya, kata mpaka ngazi ya msikiti, kwa mikoa yote kuweza kuhudhuria. Lakini kama tulivyoeleza awali kwamba tunatarajia katika dua hiyo kuhudhuriwa na mgeni rasmi kuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumefanya mwaliko wa mamufti wa takriban nchi 15 duniani kuweza kuhudhuria pia katika dua hiyo. Kwa hiyo natoa wito Waislamu wote tuweze kuhudhuria katika dua hiyo. Kwa hiyo kwa wito huo napenda tu kueleza kwamba viongozi wetu wa BAKWATA mikoa waendelee na utaratibu wa kuratibu safari ya kuweza kuhudhuria katika dua hiyo, kwa maana kwamba viongozi wetu wa BAKWATA mikoa, makatibu wa mikoa waweze kuratibu safari hiyo kwa kushirikiana na ngazi za wilaya pamoja na kata, kuona namna gani watatengeneza utaratibu wao kuweza kufika katika dua hiyo ambao kilele chake kama nilivyoeleza kitakuwa tarehe 24. Lakini mwaliko huu ni kama nilivyoeleza ni kwa Waislamu wote, kwa maana kwamba taasisi zote za Kiislamu, Waislamu wote kwa ujumla bila kujali, sisi tunatoa mwaliko wale wasiokuwa Waislamu pia kuhudhuria katika dua hiyo. Na moja miongoni mwa mambo makubwa nje na kuombea wale watu waliotangulia mbele ya haki, lakini kubwa zaidi pia ni pamoja na kuiombea nchi yetu amani. Napenda pia kuzungumza kuhusiana na watendaji wetu. Nafikiri tulishatoa barua ya awali kabisa ambayo ilikuwa na maelekezo ya namna gani ya kujaza wale ambao wametangulia mbele ya haki. Taarifa zile zilikuwa zinawasilishwa na kiongozi wetu, katibu wetu wa kamati zile za maandalizi, Sheikh Swed, ambayo zilikuwa kujazwa taarifa za mashekhe waliotangulia mbele ya haki na kuwasilisha makao makuu kwa ajili ya kuandaliwa daftari maalumu ambalo litakuwa linatumika katika utaratibu kama huo kila mwaka. Kwa hiyo naomba zile fomu ziendelee kujazwa na kuweza kuwasilishwa makao makuu haraka iwezekanavyo ili liweze kuingizwa katika daftari ambalo litakuwa ni la kudumu. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba maandalizi yamekamilika kwa kiasi kikubwa sana, na hii kwa kweli nitoe pongezi kwa wale wanakamati wote ambao wamehusika au ambao wanaendelea pia na zoezi la kuratibu shughuli hii. Kwa kipekee nitoe pongezi kwa mwenyekiti wetu wa kamati hii ya kuratibu dua hii maalumu, mama yetu Mama Mwantumu Mahiza.
Lakini pia nitoe pongezi kwa katibu wetu pia Sheikh Swed ambaye naye amekuwa akiratibu vizuri mambo haya ya vikao mbalimbali. Lakini nitoe pongezi pia kwa kamati mbalimbali ambazo zimeandaliwa, ambazo tuna takriban kamati 7 ambazo zinaratibu mambo haya. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kwamba mambo yanakwenda vizuri, niwaombeni tu kwamba muendelee kujitahidi kukumbuka tarehe hiyo ili kuweza kuhudhuria katika dua hiyo.
Kwa jina naitwa Profesa Muharram bin Hamis Wapembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya kamati ya dini iliyoundwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Pia ni mjumbe mratibu wa kamati ndogo ndogo za dua. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa jumla, na kuombeni sana sana tuweze kujitokeza kwa wingi kwa namna moja au nyingine kuweza kulisapoti hili jambo. Hili jambo ni kubwa na ni jambo la dua, kuwaombea mashehe wetu, kuwaombea mamufti wetu, kuwaombea waasisi wetu wa dini na viongozi wetu na wazee mbalimbali ambao wametangulia mbele ya haki. Imani yangu kubwa, kila Muislamu au kila Mtanzania, sidhani kama mtu ambaye mmoja au wawili wanaweza kutokeza mbele za watu akasema mimi sijawahi kufiwa katika maisha yangu. Hilo haliwezekani. Kwa kuwa wewe umefiwa na mwingine kafiwa, kwa hiyo sisi wote tujue kama tumefiwa na wazazi wetu, viongozi wetu, mashehe zetu. Kwa maana hiyo, namna moja au nyingine, na kuomba na waombeni sana sana muweze kujitokeza kwa wingi kuweza kulisapoti jambo hili ambalo limeratibiwa na limesimikwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kila mmoja kwa nafasi yake ambaye anaona anaweza kufanya jambo lolote katika hii dua, kuweza kusaidia kwa namna yote, mchango ule wa aina yote, ukiwa wa mawazo, ukiwa wa kutoa watoto wake, ukiwa wa kutoa ndugu zake, ukiwa wa kutoa mchele, ukiwa wa kutoa nyama, ukiwa wa kutoa mafuta, ukiwa wa kutoa vitabu vya dini na mwingine yote ambaye vile vile anaweza. Mwingine akiwa anaweza kutoa usafiri wa kuweza kusaidia, akiweza kutengeneza kadi, akiweza kufanya lolote lile ambalo mtu ambaye anaweza kulifanya, basi sisi tunamkaribisha kwa niaba ya viongozi wangu wa kamati hii ya dua. Lakini isitoshe hili jambo ni kubwa, tunaomba mashekhe wa misikiti, maimamu na viongozi wengine kutoka katika taasisi zote vile za Kiislamu waweze jambo hili na wao kulipokea kwa namna moja au nyingine. Imani yangu kubwa, viongozi wengi sana taarifa washapata na ya mambo wanayo katika misikiti yao na katika taasisi yao. Kwa hiyo ni kikubwa cha kufanya ni kuweza sasa kutoa support kwa namna moja au nyingine, kuweza kutohamasishia na kuhamasisha watu ili waweze kuja kwa wingi katika mfululizo mzima wa dua ambao utaanza tarehe 22, 23 na kilele chake itakuwa 24. Lakini pia kwa upande wa kina mama tunaomba nao wajitokeze, lakini upande wa kina mama mpaka wapate ruksa kwa wazee, yani kina baba na wazazi ambao wanawamiliki wasichana ambao nao vile vile wanaweza kuja kwa namna moja nyingine kuja kushiriki. Kwa hiyo kina baba naye tunaomba muwarusuni kina mama kwa utaratibu maalum kwa kufuata hizo ratiba kuja kushiriki kwa namna moja au nyingine. Na vile vile mtu ambaye yuko tayari kama ana ndugu yake, baba, shekhe wake, waasisi wake wa taasisi, basi anaweza kushiriki na sisi kwa utaratibu ambao ule unawekwa kuleta majina yao, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nao watalistiwa katika dua hii ambayo itakaanza tarehe 22. Wito wangu kwenu ndugu zangu Waislamu wa Tanzania na jamii kwa wote, na kuombeni sana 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 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuomba dua, kuwaombea mashehe wetu, mamufti wetu, viongozi wetu, wazazi wetu, walimu wetu, watoto wetu na jamaa zetu, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa rehma na neema huko alipo, na azidi kuwasamehe kwa yale ambayo wanayofanya, wanayojua na wasiojua, wapate msamaha huko walipo, ili waweze kuishi katika maisha ambayo sisi tunaomba waishi maisha ambayo ya pepo. Mwenyezi Mungu awajalie kila lililo la kheri.
Kwa jina naitwa Doto Maganga, niko kwenye kamati ya maandalizi ya dua maalum ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na viongozi waandamizi. Kwa hiyo wito wangu ni waombe Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam na wanaoishi mikoani na hata nchi za jirani, Karibuni sana kwenye jambo hili muhimu sana na tukio muhimu sana, na niseme tu kwamba ni tukio endelevu. Kwa nini tunasema hivyo? Mamufti wameitikia wito, wengi wa nchi mbalimbali watahudhuria na tayari wameshatoa uthibitisho huu kwamba watakuwepo. Kwa hiyo ndio mama na mama yetu wakaona hapana, hili jambo ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais akasema hapana, na mimi nitahudhuria, na ndio atakuwa mgeni wetu rasmi pamoja na hao wageni wengine ambao watatuunga mkono siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024.
Naitwa Sabra Yahya Hussein. Niko hapa kwa kuongelea kuhusu dua ya mashehe wetu, mamufti waliotangulia, viongozi wa dini wote waliotangulia mbele ya haki. Ni jambo ambalo tunaombea dua wazee wetu, mashehe wetu, baba zetu, mama zetu. Pia ni jambo la kuombea taifa letu la Tanzania. Na pia tutaombea pia waliokuwa wagonjwa, kila mwenye jambo lake ambalo anaweza kanuia, tutaombea ili mradi inshallah tulete amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba yote, tuna dua ni jambo muhimu sana, ni kitu kikubwa sana ambayo kinatuletea baraka kwa wazee wetu waliokuwa wametangulia. Kwa hiyo tunaomba hata ambao wanakuwa hawana desturi ya kufanya dua, nadhani wataliona na watajifunzia kwenye hili. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, tuungane kwa pamoja kwenye jambo hili kubwa.
Mimi naitwa Sada Abdallah Mwita. Niko hapa kuwahamasisha ndugu zetu wa Tanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania kushiriki pamoja nasi katika jambo ambalo mufti wetu Abubakar Zubeir ameliasisi katika kumbukizi ya maulama wetu, wazazi wetu, tuwe tunawakumbuka. Manake wao tukitizama, wao ni warithi wa manabii, wao ndio chanzo cha sisi kupata ilmu hii ambayo tuko nayo kwa sasa. Wao ndo walotuanzisha, na tafadhalini sana, kitu cha kuwakumbuka ni kitu cha muhimu. Kama tunavyowakumbuka wazazi wetu, tunakumbuka ndugu zetu, wapenzi wetu, basi tuwakumbuke na mashehe zetu pamoja na maulama wetu ambao wametufundisha mambo makubwa ya kuhusu dini yetu na kuhusu amani katika nchi yetu. Na vile vile kilele kitafanyika inshallah Diamond Jubilee ambayo itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa pili. Tafadhalini tufikeni kwa wingi, tuombe dua sana, tutie nia kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya watu wetu waliotangulia mbele za haki, wanahitaji hizi dua ambazo tunataka kuzifanya. Kwa hivyo karibuni sana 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 kwa wingi.